Biashara ya nani?
Yake na Wahindi. Unasikia? Hii housing fund ni mambo ya kuuza chuma na simiti na mabati. Unasikia? Iko muhindi anaitwa Devki yako hapa Ruiru. Ni partner ya rais. Huyu ndio anauza chuma zote na simiti na mabati ya affordable housing. Mimi nilikuwa napigia debe hii housing. Rais alikuwa ameniambia ati ni kitu ya kusaidia Wakenya, ni ya kutafutia vijana ajira. Kuja kugundua kumbe ni mambo ya biashara. Nikakataa mambo yake. Hii mambo ya SHA alikuwa niambia ati niende nikapigie debe kwa TV, ati nikasema Adani ni mzuri. Nikamwambia siwezi. Ulisikia juzi hapa akilalamika siku mlikuwa pale. Ati uliona huyu Rigathi ameenda TV hata siku moja kutetea programu ya serikali. Mimi siwezi kwenda kutetea wizi. Mimi mwaka ya kwanza nilikuwa natetea kwa sababu nilimwamini. Vile tulichaguliwa, aliniahidi yeye ni Mkristo, ameokoka na anatakia Kenya mema. Lakini nikiwa ndani nikaanza kuona hii maneno yote ni wizi, ni uporaji wa mali, ni uongo, ni mambo ya biashara. Mimi nikakataa kwenda kutetea.
Haya, ulianza kuona haya maneno hayafai baada ya kuitisha 10 billion ukanyimwa?
Hiyo ni uongo ya William Ruto. Wewe Martin. No. Kuna kitu ya William Ruto unaweza amini? Yeye alisema akiingia mwezi 3 akina mama watapata sanitary pads, wamepata. Alisema akiingia kila mtu atapata mtungi ya gas, kuna mtu amepata. Alisema 6 months atajenga Nithi Bridge, amefanya. Alisema ataweka pesa kwa mfuko, ameweka pesa ama kutoka ametoa. Mambo yake yote ni ya uongo. Unajua amepeana sababu tatu ya kunitoa. Na anapeana kulingana na pahali yako. Alienda Western anasema tulitoa hii mtu ni mkabila. Hakuambia Waluhya ati nimeitisha 10 bilioni. Alienda Coast, yeah? Akasema hii mtu ni incompetent, ndio tulimtoa. Unasikia? Amefika hapa amesema alitisha 10 billion, which is which? Kwani yako na different reasons for different regions. Ni mtu tu ni muongo, na yeye anakudanganya kama ameshika Biblia namna hii. Unasikia? No. Mimi hakuna pesa naweza itisha William Ruto, na mimi hakuna pesa anaweza kunipea. Mimi hapana, hiyo wabunge anapea pesa ati waseme yes yes. Kama mimi nilitaka pesa ningekuwa pale na yesema yes yes, angenipatia. Yeye ako na pesa mingi sana ya kupatia mtu ya yes praise and worship. Wewe ukimuinamia vile niliona mjumbe mwingine anainama, huyu yuko nywele nyeupe. Najua nilishangaa. Wewe unainamia mwanaume na hapana Mungu, karibu uguse sakafu. Mimi kama ningekubali kuinamia William Ruto, angenipatia ile pesa mimi nataka, lakini mimi sina haja na pesa. Mimi ni mzee, mimi niko na mali yangu, si mingi kama yake, ni kidogo tu ya kukula, na mimi sina mahitaji mingi, lakini mimi am priceless. Na mimi nakwambia ile msimamo nilichukua, kama ni pesa ningetaka angenipatia, lakini mimi sina haja. Mimi siwezi kuuza jamii, siwezi kuuza watu ya Kenya.